La Yesu Kristo, hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe umejaa rehema na neema yako ni tele juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya neema na upendeleo huu ambao umetupa tena tuweko machoni pa uso wako jioni ya leo, kama kusanyiko la watu wa mahali pamoja, watu waliokombolewa kwa damu yako ya thamani, damu inenayo mema kuliko ile damu ya Habili. Tunalitukuza na kulinua jina lako katika jina la Yesu Kristo. Natoa mamlaka, nasimama kinyume na mamlaka zote za giza katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Viumbe vyote vya rohoni vilivyo kinyume na mapenzi ya Mungu na viapisha kwa moto. Nyamaza kimya, mfalme wa utukufu apate kuingia katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Asante sana wana wa Asaf. Basi makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu, namna ambavyo ametuwezesha kulisifu na kuliinua jina lake. Naomba ukae, chukua Biblia yako na daftari lako, andika shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Kwa maneno mengine, shauri la Bwana ndilo litakalotimia. Haleluya. Tumekuwa na wiki ya kucelebrate uwepo wa wanawake duniani na namna ambavyo Mungu amewatia mafuta ili wamtumikie Mungu na watimize makusudi yao. Na siku ya jana ilikuwa ni siku njema ya kuhitimisha, na tulikuwa na mama askofu mkuu alinena nasi ujumbe wenye matumaini, ujumbe wenye kutia moyo, ujumbe wenye kukumbusha wajibu. Haleluya. Nilishare ule ujumbe na watu wawili ambao hatukuwa nao hapa. Mmoja yuko Arusha, mwingine alikuja pia kwenye ibada, lakini kabla hajaja nilituma ile linki, wakashuhudia Mungu amesema nao. Haleluya. Yako mambo mengi ambayo Mungu amesema na kila mmoja kwa namna yake. Sema na mimi maneno haya: shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Ongeza sauti yako, shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Sasa jioni hii tunapojifunza neno la Mungu, tutatumia muda mchache na tutakuwa na muda mrefu wa kuomba. Nataka nifundishe moja ya mbinu ambayo inatumika kulifanya shauri la Bwana lisimame, litimie. Tunaifahamu, nitakuwa nakukumbusha, lakini nitakuwa naweka mkazo mbinu hiyo iendelee kutumika sana, kwa sababu Mungu ndiyo anayoitumia. Yeye ni baba yetu. Alipomtuma kaka yetu, alipokuja juu ya uso wa nchi, alipoanza huduma, kaka yetu Bwana wetu Yesu Kristo akaitumia sana mbinu hiyo mpaka wakati anaondoka. Haleluya. Sema, shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kadri unavyosema kwa sauti na kwa ujasiri, ndivyo shauri la Bwana la maisha yako linavyosimama katika jina la Yesu. Fungua pamoja na mimi maandiko matakatifu, kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 46. Tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Anaanguka chini, Nebo anainama, sanamu zao ziko juu ya wanyama na juu ya ng'ombe. Vitu vile mlivyokuwa mkivichukua huku na huku vimekuwa mzigo, mzigo wa kumlemea mnyama aliyechoka. Wanajiinamisha, wanainama pamoja, hawakuweza kuutua mzigo, bali wao wenyewe wamekwenda kufungwa. Nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukua na kuokoa. Mtanifananisha na nani? Na kunisawazisha naye, na kunilinganisha naye, ili tuwe sawasawa? Watu wamwagao dhahabu toka mfukoni na kupima fedha katika mizani, huajiri mfua dhahabu akaifanya mungu, huanguka naam huabudu. Humchukua begani, humchukua wakamsimamisha mahali pake, akasimama hataondoka katika mahali pake. Naam, mmoja atamwita, lakini hawezi kujibu wala kumwokoa na taabu yake. Mstari wa 8, kumbukeni haya mkajionyeshe kuwa waume, jifahamisheni haya ninyi mkosao. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Rudia na mimi mstari wa 10, sema kwa sauti: nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yote, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki. Kwa nini hamsemi? Kwa nini hamsemi? Basi mnasema. Kwa nini mnanong'ona? Tunarudia, ongeza sauti yako. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Rudia tena, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Naomba mmoja asimame asome kwa sauti. Yeyote tu simama afu soma kwa sauti. Tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Tuliona ya kwamba Mungu alimkusudia Esther awe malkia. Hilo lilikuwa ni shauri la Mungu kwenye maisha ya Esther. Lakini Esther alipokuwa amezaliwa na ameendelea kukua, wazazi wake wakafa. Esther akabaki kuwa yatima. Ni hali zinawatokea watu wengi kwenye maisha. Kile ulichokuwa unakitegemea, unakitumainia, kikipotea, huwa upo uwezekano wa kukata tamaa. Kuna maisha ya watu tunayaona leo wanavyoishi. Wengine wanaishi kwa sura ya mtu aliyekata tamaa kwa sababu wazazi wake walifariki, na akabaki na wazazi ambao akabaki na wazazi tunawaita wazazi wa kambo. Yaani akabaki na watu baki ambao hawana uchungu naye. Watu wengi kwenye sura ya maisha ya namna hiyo wameharibikiwa. Na kuna watu tunakutana nao mitaani, ukimwona mtu anavuta bangi, mlevi, mwizi, na wale ambao wamepewa majina watoto wa mitaani, wengi wao ni kwa sababu ya yule waliokuwa wanamtegemea, wale waliokuwa wanawategemea, wale waliokuwa walezi wao walipoteza direction. Kuna waliofariki, kuna ambao walipata ulemavu, kuna ambao walipotea, na kwa sababu wamebaki peke yao, wako waliopoteza mwelekeo. Tunapojifunza kutoka kwa Esther, Esther ameitwa na Mungu. Mungu alimjua kabla hajazaliwa. Amezaliwa katika wazazi ambao wamemlea katika maadili, lakini ghafla wazazi hawapo. Wakati mama anafundisha jana, nikaandika death encounter. Death encounter. What is death encounter? Ni kitu cha kwanza unakutana nacho kinachokusudia kuua hatima. Yesu alipozaliwa, death encounter yake ilikuwa ni tangazo la Mfalme Herode ya kwamba watoto wote wenye umri wa kuanzia miaka 0 mpaka miaka ambayo alidhani mtoto huyu anaweza kuwa amefikisha umri wa uawe. Hiyo ilikuwa ni death encounter. Limetangazwa tangazo la mauti ili mtoto huyu aliyezaliwa asifikie hatima yake. Kwa Musa wakati amekaribia kuzaliwa, lilitokea tangazo pia ya kwamba watoto wote wa kiume watakaozaliwa na wafe. Death, sema death encounter. Sema death encounter. Huwa ni jaribio la kwanza la Ibilisi la kuua hatima, kuua shauri ama kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Sema katika jina la Yesu, imeandikwa, sitakufa bali nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Sasa hii haiendi tu kwa mtu kufa, inaenda mpaka kwenye adui kutaka kuua kipawa, kutaka kuua wito, kutaka kuua huduma, kutaka kuua familia, kutaka kuua ndoa. Namkumbuka mtu mmoja, walipooana wameanza maisha yao, wako mkoa mmoja. Death encounter yao ilikuwa ni tangazo la kazi mahali pengine kwa mwanamke. Mwanamke akapata kazi mahali pengine, akaikubali hiyo kazi, akahama kutoka mahali alipokuwa anaishi na mume wake. Alipohamia kwenye mji mwingine, kutoka kwenye ule mji akapangiwa kituo kingine cha kazi, akaenda mbali zaidi. Hiyo nayo ilikuwa ni death encounter ya kuua ndoa.
Sasa mchungaji, unasema tukipata kazi tusiende kufanya kazi? Nenda, lakini lazima uwe unayajua mapenzi ya Mungu. Kuna wengine walianza biashara vizuri kabisa, biashara imeanza kuchanua, imeanza kuleta faida, imeanza kuonekana. Ghafla akakutana na rafiki, akamwambia tufanye biashara pamoja. Kumbe huyu rafiki alikuwa ni mjumbe death encounter. Sema ni lazima uyajue mapenzi ya Mungu kwenye kusudi lako, kwenye shauri lako. Kwa hiyo Esther ameendelea kukua, wazazi hawapo, lakini Mungu akamwinulia mtu mwema, mjomba wake. Mjomba akamtunza Esther, akamlea Esther. Esther akaendelea kukua katika maadili. Sitarudia sana kilichonenwa na kilichoandikwa, lakini tunachojifunza, ikafika mahali kusudi la Mungu kwenye maisha ya Esther likasimama. Huwa kuna jaribio la kwanza. Jaribio la kwanza likishindwa, linainuka jaribio la pili. Jaribio la pili likishindwa, linainuka jaribio la tatu. Ukishinda majaribio yote hayo matatu, umevuka. Kama shetani alivyo kwamba ni mjaribu, huwa anaendelea kujaribu na kujaribu. Sema katika jina la Yesu, kwa namna yoyote nitakavyojaribiwa, nitashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayenitia nguvu. Sema nitashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayenitia nguvu. Kwa maana imeandikwa, yeye huwatuma malaika, hufanya kituo na kuwazunguka wamchao na kuwaokoa. Haleluya! Leo naomba kila ninachokisema nikikwambia sema, sema kwa sauti sana, kwa sababu ndio ujumbe wenyewe, ndio sura ya ujumbe wenyewe. Sema shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Sasa tukirejea mistari ambayo tumeisoma, Isaya sura ya 46 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Kwenye mstari wa 3 anasema, nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Mungu anatangaza, Mungu anawakumbusha, Mungu anaeleza ya kwamba ninyi wa Yakobo, ninyi wana wa Israeli, mlichukuliwa tangu tumboni, akimaanisha naliwajua ratiba ya maisha yenu, niliijua tangu tumboni, tangu mimba ya mama zenu zilipotungwa nalikuwa nawajua. Nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukua na kuokoa. Cha kujifunza juu ya shauri la Bwana ndilo litakalosimama ni hili: kile ambacho Mungu amekiandika kwenye maisha yako, kwenye maisha yangu, hakitatanguka, hakitaharibika. Process inaweza kuwa ndefu, mchakato unaweza kuwa ni mrefu sana, lakini mwisho wa siku ni yale mema aliyoyakusudia kwenye maisha yako. Mwisho wa siku ni ule uzuri alioupanga kwenye maisha yako. Mwisho wa siku ni ule ustawi alioupanga kwenye maisha yako.
Ninamaanisha mwisho wa kila unachokipitia ni kwamba utaifikia hatima yako. Hatima yako lazima itimie, na utimilifu wa hatima yako ndiko shauri la Bwana kusimama, ndiko shauri la Bwana kutimia, kwa maana yeye wakati wote analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Hakumuumba mtu awaye yeyote kwa bahati mbaya. Mungu alitujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na alipotuumba akatuleta duniani. Alituleta duniani akiwa na ajenda, na ajenda hiyo ameiweka kwenye maisha ya kila mtu. Kila mtu amebeba ajenda ya Mungu. Ajenda ya Mungu uliyoibeba ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu amekutuma uwe mfanyabiashara. Mungu amekutuma uwe mhudumu. Mungu amekutuma uwe mhubiri. Mungu amekutuma uwe mwalimu. Mungu amekutuma uwe injinia. Mungu amekutuma uwe nesi. Mungu amekutuma ufanye lile alilokutuma. Ni kwa sababu alikujua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na namna alivyokujua, alijua na mchakato mzima wa maisha yako. Alijua kuna wakati ambako utakutana na death encounter, lakini mauti utaishinda, kwa sababu amekwisha kukupa neno la kushinda mauti. Amesema hautakufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Nami Bwana amenituma jioni ya leo ni ufundishe ulimi wako kusimama kwenye imani, imani ya kutangaza kama yeye anavyotangaza mwisho tokea mwanzo. Yeye ayanenaye yasiyokuwako kana kwamba imekuwako. Yeye ndiye mzee wa siku, yeye ndiye Mungu wetu, Mungu asiyeshindwa, anayeweza kuchota maji kwa wavu, Mungu asiyeshindwa, anayeweza kupanda mlima kwa baiskeli isiyokuwa na mnyororo, Mungu asiyeshindwa, anayeweza kupiga mluzi akiwa na maji kwenye kinywa chake, Mungu asiyeshindwa, autangazaye mwisho tokea mwanzo, aliyekujua kabla hujatungwa kwenye mimba ya mama, aliyekujua kabla hujaanza kupumua, aliyekujua kabla hujalia kile kilio cha kwanza ukiwa mtoto mchanga, aliyekujua na kukulea, aliyekutunza ulipopita wakati mgumu. Maziwa ya mama hayatoki, wakatafuta maziwa ya ng'ombe wakulishe badala yake, lakini aliendelea kukutunza, alitunza uhai wako, maana ndiye aliyekujua kabla haijawekwa ile misingi ya ulimwengu, kabla haijaanzishwa ile misingi ya ulimwengu. Bwana amenituma, nilimsikia akaniambia, waambie ninalo neno juu yao, wayatangaze yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, waitangaze miisho tokea mwanzo wa maono yao, watangaze miisho tokea mwanzo wa mafunuo yao, watangaze miisho tokea mwanzo wa imani zao. Riando makatatata. Haleluya, haleluya. Nilimsikia kwa masikio na kwa masikio ya rohoni. Haleluya. Moja ya jambo ambalo Mungu ameliishi ameliishi pamoja na watumishi wake, yeye ameliishi na ndilo ambalo limefanya ulimwengu uendelee kuwepo. Moja ya jambo ambalo leo nataka uanze kuliishi tena. Kama uliliishi kwa lejaleja, sasa uliishi kwa jumla, maana yeye ndiye Bwana. Na jambo lenyewe ni hili, kutangaza mwisho tokea mwanzo. Jambo lenyewe ni hili, kuyanena mambo ambayo hayajakuwako bado, maana lazima yatimie. Ikiwa yamefungwa kwenye moyo wa Mungu, nasema lazima yatimie. Kuzaa utazaa, kuolewa utaolewa, kujenga utajenga, kusafiri utasafiri, kumtumikia Mungu utamtumikia Mungu, kwa maana yeye aliyeko ndani yako, yeye ni mkuu kuliko chochote kilicho katika dunia. Yeye aliyekubeba Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, na usalama wako uko mbele ya macho yake daima. Amenituma nikueleze, iko namna ya kuyafanya yaliyoshindikana yawezekane. Iko namna ya kuyafanya yanayotia hofu yaondoke machoni pako. Rakapasata yandoinamakatatai riando makata riamakapa riatokapasete linduria makapapa indoria makatataya. Autajaye mwisho tokea mwanzo, autajaye mwisho tokea mwanzo, autajaye mwisho tokea mwanzo, autajaye mwisho tokea mwanzo. Tokea mwanzo anataja mwisho, tokea mwanzo anataja matokeo, tokea mwanzo anataja ushindi, tokea mwanzo anatangaza ya kwamba imekuwa. Wakati anaumba ulimwengu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya! Riatoka pasai. Biblia inasema mstari wa 10, ritoka pasititi. Kwanza mstari wa 5, Mungu anasema mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa? Mtanifananisha na nani? Ni nani mtanifananisha naye ili tufanane naye? Mtanisawazisha na nani ili tuwe sawa naye? Haleluya! Sema hakika hakuna wa kumfananisha na Mungu wetu, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Mkadesh, Jehova Shalom, El Elyon. Haleluya! Watu haya, twende mstari wa 7. Turuke twende mstari wa 10, mstari wa 9. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi. Wakati anazungumza na wana wa Israeli kwa habari ya mambo ya kale, alikuwa anawaambia wakumbuke shuhuda za mambo ambayo aliyafanya katikati yao, nao walishuhudia na wakasema huyu ni Mungu. Wanatoka kwenye nchi ya utumwa wanakwenda kwenye nchi ya ahadi. Adui amewafuata, wakiangalia kushoto kuna milima na kulia kuna milima, lakini adui anakuja, ana magari ya chuma, ana farasi na majeshi mengi, wanakuja kwa kasi, wanawafuata. Wakigeuka wanaona hawa jamaa wamekusudia watumalize. Bwana anawaambia yakumbukeni mambo ya zamani. Na Bwana ananiambia hapa nilipo sasa, hebu kumbuka namna alivyokuokoa, alivyokutoa kwenye matope na sasa anakuketisha na wakuu. Hebu kumbuka namna alivyokuokoa kwenye ile ajali. Hebu kumbuka namna ulivyosimuliwa na wazazi ya kwamba ulikusudiwa mabaya, maana ulizaliwa si kama kwa wakati wako, lakini leo Bwana ameendelea kukutunza. Hebu kumbuka, na unapokumbuka useme ya kwamba hakuna Mungu aliye kama yeye, yeye aliyenichukua, yeye anayenichukua, yeye anayenibeba, yeye anayenilea, yeye anayenitunza. Radoka pataya. Kuna wakati watu wanasema ni kwa neema tu, lakini ngoja nikwambie maana ya neema. Neema ni upendeleo tusio ustahili, na maana ya pili ya neema ni Ya uwezesho. Bwana amekuwezesha, una macho ya kuona. Bwana amekuwezesha, una kinywa cha kunena. Bwana amekuwezesha, una miguu ya kutembea. Bwana amekuwezesha, una mikono ya kushika. Hiyo si kwa neema tu, ni yeye mwenyewe yuko ndani yako, ni yeye mwenyewe anaishi ndani yako, maana ndani yake tuna uhai, tunakwenda rabaka shete parama. Ndani yake tuna uhai wetu, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunapumua, ndani yake tuna afya. Yeye ndiye Mungu wetu, hafananishwi na yeyote, halinganishwi na yeyote, hafananishwi na miungu. Miungu ya Babeli huwezi kumfananisha nayo, miungu ya Wakaldayo huwezi kumfananisha nayo, miungu ya watu wa kabila lako huwezi kumfananisha nayo. Yeye ndiye Mungu. Anasema unifananishe na nani? Nifanane naye. Unisawazishe na nani? Hakuna wa kumfananisha wala wa kumlinganisha na Mungu wetu. Yeye ni Mungu aliye hai. Haleluya. Anasema Mungu anasema, mstari wa 10. Naomba uangalie mstari wa 10 wakati na usoma. Rita pa setete. Ujumbe uko hapa na mbinu iko hapa. Anasema nitangazae mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Sema nitangazae. Sema tena nitangazae. Sema tena nitangazae. Nataka nikuamshe. Kuna watu wana biashara lakini hawazitangazi. Hiyo ni failure. Mtu wa Mungu, inatakiwa biashara yako itangazwe kadri unavyoweza. Tangazo, jambo la kwanza linatoa taarifa, lakini tangazo, jambo la pili, linaimarisha kile unachokitangaza. Hivi tangazo ni official declaration, ni tamko rasmi kwamba hiki kinachosemwa ni cha kweli na kipo na kitatimia. Haleluya. Sema atangazaye mwisho tokea mwanzo. Ni ujasiri wa kiungu, ni ujasiri wa Mungu kutangaza mwisho tokea mwanzo. Sasa Biblia inasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yangu na aenende vile vile kama mimi nilivyoenenda. Waraka wa kwanza wa Yohana anasema yeye asemaye ya kwamba anakaa ndani yangu, anasema na aenende vile vile kama mimi nilivyoenenda. Huyu ni Yesu. Sasa Yesu alipokuwa amefanya huduma yake na wakati anatuombea katika mafunzo na mafundisho yake, alisema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo na tujifunze kwake. Sawa eh? Sawa. Yesu aliagiza tujifunze kwake. Maisha ya Yesu alipokuwa analiendea jambo na anataka liwe, alikuwa anatangaza. Yesu amemaliza kufunga na kuomba siku 40. Wakati ule wa ubatizo, baada ya Mungu kumtangaza Yesu hadharani kwenye umati mkubwa ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, akauambia umati, msikieni yeye. Kwa nini wamsikie yeye? Kwa sababu kwenye maisha yake atatangaza sana. Haleluya. Na sisi kama wana wa Mungu, Viumbe vya rohoni, viumbe vya rohoni na uumbaji wote una agizo kutoka kwa Mungu utusikie sisi. Ndio maana tunapaswa kuwa watu wa kutangaza. Kutangaza ninaposema, of course sio inafanana na kama na advertisement some sort of, na announcement some sort of, lakini tukizungumza autangazaye mwisho, na hiki ninachokifundisha mimi, ninafundisha kutangaza kutoka kwenye moyo yale uliyoyasikia ya Mungu na umeamini. Sema kutangaza kutoka moyoni yale niliyoyasikia kutoka kwa Mungu na ninayaamini. Biblia inasema Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa mstari wa 8, wa 9 na wa 10. I will come back to my. Nimesema Warumi sura ya 10 mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Lakini anenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubiliro. Sema lakini yanenaje? Wengine hawasemi sasa, ndio hapo tunapochengana. Sema lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubiliro. Endelea kusoma na mimi. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Neno hukiri hata kupata wokovu ni sawa na neno hutangaza. Confession, lile tangazo unalolisema umeamini moyoni, kile ulichokiamini moyoni unakisema. Sasa Mungu anasema yeye hutangaza mwisho tokea mwanzo. Wakati Mungu anasema na iwe nuru, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na wa pili, Biblia inasema palikuwa na giza. Yaani pakiweko na giza, ndipo Mungu akasema na iwe nuru. Haleluya. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, yeye anayeweza kuficha nuru kwenye giza. Hivi inawezekana? Yaani nuru uifiche kwenye giza. Si kama unaelewa. Au giza ulifiche kwenye nuru. Sasa Mungu anaweza kuficha nuru kwenye giza na giza kwenye nuru. Yaani leo mpaka nieleweke, nikieleweka leo nikiondoka Dodoma imetoka hiyo. Haleluya. Ninamaanisha hivi, Mungu hutangaza mwisho tokea mwanzo. Na ndicho tunachopaswa kukiishi sisi. Kile unachogundua ya kwamba hiki ni changu, na moyoni mwako umeshawishika kwa imani, unaanza kutangaza. Turudi kwenye Isaya. Isaya 46. Isaya 46 mstari wa 10. Nitangazaye mwisho Tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Yaani mwisho mwisho anamelemeta, anameleme, anamelemeta, aname. Sasa Mungu anaanza kutangaza sasa. Ndiyo, unamwomba Mungu, unamwamini Mungu. Baada ya maombi kuna kitu unakipokea moyoni. Kile ulichokipokea ndio cha kutangaza. Declaration, kudecree, kusema. Unaposema kinaumbika, lakini unapokisema kinakuwa tishio kwa adui. Soma tena na mimi mstari huu. Sema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Sasa nitasemaje haijatendeka? Ndio tumeanza semester. Wanafunzi, ndio tumeanza semester. Na semester iliyopita kuna masomo mlioyasoma hamtakuja kuyasoma tena. Yaani hayo ndio mmeshafunika daftari. Mnaanza mengine kabisa. Ikianza tu unaanza kutangaza GPA. Unaanza kutangaza ushindi. Haleluya. Na kile unachokitangaza, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, kinakuwa, maana unaishi kama Baba alivyo. Na andiko liko wazi. Anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Anatangazaje? Anasema hivi, nikisema. Ametuambia hutangaza mwisho tokea mwanzo. Anatangazaje? Huwa anatangaza kwa kusema. Sema, huwa anatangaza kwa kusema. Na mimi nitatangaza kwa kusema. Na mimi natangaza kwa kusema. Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, hayajatendeka, lakini nayaamini, nayatangaza. Nayatangazaje? Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Hivyo ndivyo anavyotangaza. Anatangaza kwa kusema. Anasema shauri langu litasimama, biashara yangu itaeleweka, shauri langu litasimama, kuolewa nitaolewa, kuoa nitaoa, kujenga nitajenga, kusafiri nitasafiri, nitamtumikia Mungu, nitakuwa na kanisa la maelfu, maana nimeitwa kujenga mega church. Unaanza kutangaza tokea mwanzo, mwisho unauona. Mwisho huwa tunauona kwa sura ya maono, mwisho tunauona kwa sura ya ndoto, mwisho tunauona kwa sura ya mafunuo. Kile unachokiona kwenye maono, unachokiona kwa njia ya ufunuo, unachokiona kwa njia ya ndoto, kikiwa ni chema sana, umekielewa na unahitaji Bwana afanye, unaanza kutangaza. Autangazaye mwisho tokea mwanzo, ayanenaye yasiyokuwako bado kana kwamba yamekuwako. Yeye ni mzee wa siku. Alipokaribia kuleta ukombozi, Biblia inasema akaingia kwenye kinywa cha nabii Isaya, naye akatangaza, tazama, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na jina la kifalme litakuwa mabegani mwake. Ramakatapasaya aliutangaza mwanzo tokea mwisho, aliutangaza mwisho tokea mwanzo. Tazama, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, alitupa mtoto, akatupa mwanaume, Akatupa mfalme, akatupa mshauri wa ajabu, akatupa Mungu mwenye nguvu. Alitangaza mwisho tokea mwanzo. Ni Mungu wa matangazo ya ndomatarabasika oraitakataya. Pokea imani ya kutangaza unayoyaamini. Pokea imani ya kukubaliana na Bwana ya kwamba mwisho wako utakuwa ni mwema, maana anayajua mawazo anayokuwazieni si mawazo ya mabaya, ni mawazo ya amani, kukupa miisho yenye matumaini. Alipokuwa msalabani akatangaza ushindi. Bwana akasema imekwisha. Ya rata pasita yando matata. Yeye ni Jehova Mungu asiyebadilika, yupo katikati yetu. Riado kataya, unayoyaamini yaone yametimia. Anza kuyasema, anza kuyatangaza, anza kuyanena. Jina lake ni mzee wa siku, jina lake ni mzee wa siku. Ayanenaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Anautambulisha mwisho tokea mwanzo, anautambulisha mwisho tokea mwanzo, anautambulisha mwisho tokea mwanzo. Ninamuona anakuinua, ninamuona anakuinua. Radabasita yaliando makatataya riateka pataya. Zilikuwa ni taarifa za uongo ya kwamba utakufa kabla ya ndoto yako kutimia. Zilikuwa ni taarifa za Ibilisi, maana yeye anautangaza mwisho tokea mwanzo. Walileta ugonjwa ili usitangaze, walileta kufukuzwa ili usitangaze. Anza kutangaza, tangaza mwisho wako, tangaza mafanikio yako, tangaza ukuu wako, tangaza nafasi yako. Randoma katataya, riandoma tata, riadoba satailama, riarama katataya. Autangazaye mwisho tokea mwanzo, naye husema shauri langu ndilo litakalosimama, shauri la Bwana ndilo litakalosimama, shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kuna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Na kuona unainuliwa, na kuona unainuliwa, sio maneno yangu. Na kuona Bwana anakuinua, anakupeleka viwango vya juu. Hautakuwa kama ulivyokuwa, hautakuwa wa kawaida. Ya randoma katataya, ya Roma kataya, waliokucheka watakusindikiza kwa aibu zao. Ya riata basata, ya riata kapataya, waliokukataa watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta. Yaliando na makata, riama katatata, indru na makataya, saparama katata. Namuona Bwana anageuza historia, historia ya maisha yako, historia ya ukoo wako, historia ya familia yako. Bwana anageuza. Ya rama kapa, riando na matatata, riate kapataya, zariama kapapa, indrama kapa, ya rondo na mama mama, riama baba, rama mama mama mama, marada kapataya, idabra kamasta, saparama mama mama, induna makataya, sakakarabakuria. Tangaza mwisho wako, tangaza mafanikio yako, tangaza katika roho, tangaza kwa jina la Yesu. Elima kataya, enzoroma kapa, eliandona makatata, eliandona makatataya, rakapapapapa, endona makatata, eliandona makataya, rato kapataya. Endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza. Yeye tokea mwisho utangaza makusudi, tokea mwisho utangaza shauri lake. Nami nimetumwa nikwambie ya kwamba shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Ya randa kapataya, walifanya vikao vya uharibifu ili uharibikiwe. Hao hao watakaa vikao vya harusi kuifanikisha harusi yako. Ya ramba dakapapa irando na makatataya, waliokuchongea Hao hao ya riamakapa entona makatataya rambakapa papa entona makatatata riandona makaposa riatoka pata yatoka pataya endona makapa endona makaposa rito parabakoria yondo na makatatata ezakakakarabakoria. Wewe ni mshindi unayeshinda na zaidi ya kushinda katika yeye akutiaye nguvu. Rimakaposa zanta ramakapa riando na makatatata rakapasatata. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, tangaza kwa bidii, tangaza kwa bidii, sema imekuwa. Riti kapataya endo na makapa elianto na makatataya, akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Rikapasatata endo na makaposa ekaparabakoria eliando na makaposa ezanto na makatataya, akatangaza akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, waende juu ya uso nchi wakatawale. Tangaza, sema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi nimepewa mimi. Ya rambaka papapa eto parama kataya endruna makatatata lesa kakarabakoria ya Roma katatata endona makatataya itakaposetete endoria makapapapa endona makatataya. Mwanzo wa huduma yake alipotoka kwenye ubatizo akaanza kusema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma mafuta, amenipaka mafuta niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Tangaza mwaka wa kukubaliwa kwako ya ranta kapataya, tangaza mwaka wa kukubaliwa kwako rianda makatataya ezakarai matatata eliandona makatata riakopasitara indona makatataya endaria makaposa ikapara makapa eliandona makatataya endona makapapapa. Nilimsikia akisema, waambie watu wangu watangaze, watangaze, wayatangaze mafanikio yao, watangaze ndoto zao, watangaze maono yao. Rianda makatataya, wewe si wa kawaida. Ritakapataya, maana mafuta ya Roho Mtakatifu yako juu yako. Yaliando makatataya indoria rama kapapa indorama kapapa indorna makataya indoriando na mama mama riando na makatataya rateka patatata riando na makaposa ikaparama kapa riando na makatataya riante na mamasa rikoporoma kaposa ikaparama katataya riando na makapa raite katata irate tatata rakapasata riando makapa rita parama mama mama riama kapaseta rita parama rate kapapa riando na makataya rate kata ta ta ta. Haleluya! Yes, yeye hutangaza mwisho tokea mwanzo, hutangaza mwisho tokea mwanzo. Yatangaze mafanikio yako, itangaze ile ndoto yako, tangaza ile maono yako, maana yamekuwa, hakuna atakayezuia. Kwa kuwa shauri la Bwana, shauri la Bwana litasimama milele. Ritapasatapa riatoka pataya reteka patatata riotaka pata shantoka parabakoria. Haleluya! Naomba ukae mahali ulipo. Soma tena maneno haya kwa sauti. Sema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Hii ni kauli ya Mungu. Anasema namna anavyotangaza mwisho tokea mwanzo, huwa anatangaza kwa kusema. Haleluya. Nimekwambia kaka yetu aliagiza akasema na tujifunze kwake. Alipotoka kwenye ibada ya ubatizo akaanza huduma yake kwa kutangaza. Alitangaza akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haleluya. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo ukipata maono ukayaelewa kwamba yako sawa na mapenzi ya Mungu, tangaza kwa kusema. Huu ni ukiri wa imani. Unapoukiri ukiri wa imani, shetani anaogopa mno. Kujiamini huku kunatoka wapi? Mwamba yuko msalabani na amepigwa, anavizia damu, roho iko juu juu itoke, lakini anatangaza kwa ujasiri, anasema imekwisha. Kaka, imekwisha na kuzimu hujafika. Autangazai mwisho tokea mwanzo. Haleluya. Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Warumi sura ya 4 na ule mstari wa 20. Warumi sura ya 4 na ule mstari, nisome kuanzia mstari wa 16. Nitaenda mpaka mstari wa 20 na wa 21. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Neno hili nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi alilisema Mungu wakati anazungumza na Ibrahimu. Ibrahimu akiwa ni mzee na Sara akiwa ni kikongwe, lakini Mungu anasema nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Anatangaza mwisho tokea mwanzo, maana baba si atakuwa sasa. Kabla hajawa, yeye anamtangaza leo ya kwamba nimekuweka kuwa baba, sio wa mtu mmoja, wa mataifa mengi. Amen. Baba, ulisema umeniweka niwe baba wa mataifa mengi, lakini inakuwaje tunaenda kwenye mlima wa Moria na Isaka ndio anakwenda kuteketezwa? Ni kana kwamba alichokisema Mungu hakiwezi kutimia, ni kana kwamba alichokisema Mungu kitaishia njiani. Lakini aliyesema nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi analiangalia neno lake apate kulitimiza. Ndiye yule tuliyeshangilia habari zake na kutangaza ya kwamba hakuna Mungu aliye kama Mungu yule tunayemwabudu na kumtumikia. Haleluya. Naye aliamini, huyu ni Ibrahimu, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Kumtukuza Mungu na kwa imani ni kufanyeje? Ni kukiri kile ambacho Mungu amekisema. Haleluya. Mungu anasema katika maandiko matakatifu, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, Na katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Unamkirije Bwana? Unatangaza ukuu wake, unatangaza matendo makuu aliyokwisha kuyatenda kwako. Ukiona uko dhaifu, unamkumbusha tu Mungu, mimi nilikuwa mtu wa ajabu ajabu, lakini Bwana umenibadilisha, leo naishi kwenye neema yako. Haleluya! Namna unavyotangaza ukuu na uweza wa Mungu kwenye maisha yako, huko ni kumtukuza yeye, na unapomtukuza anayanyosha mapito yako. Kila palipo paruza atapanyosha. Haleluya. Biblia inasema akimtukuza Mungu huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa haki, bali na kwa ajili yetu sisi tunaohesabiwa haki vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Kitu Mungu anakitaka jioni ya leo, unakiishi na umekuwa ukikifanya, ni mkazo. Tangaza unachokiona ndotoni, tangaza unachokiona kwenye maono, tangaza unachokipokea kama ufunuo, pale unapokiamini ya kwamba Bwana amesema na mimi. Baada ya kuwa wana wa Israeli, Wayahudi wamefanya maombi na wamepata majibu ya maisha yao, wakaagizwa wautangaze ushindi wao ili uweze kutimia. Fungua na mimi kitabu cha Esther sura ya 8. Esther sura ya 8, nitasoma kuanzia mstari wa 11. Ni vile vile adui ambavyo huwa anafanya. Adui akitaka kukuweza, mbinu inayotumika ni ile ile, anatoa matangazo. Alivyo mjinga, amekuchokoza, ukikubaliana tu na uchokozi wake, unaweza ukapita mahali ukakuta hata maji yamemwagika tu. Yaani maji yamemwagika tu. Alafu kwa jinsi anavyo shetani alivyo mbaya. Yaani ukiyaona yale maji yalivyomwagika, unaanza kuona sura ya mtu, lile ni jicho, ule ni mdomo, unasema oh. Kwa wale ambao tulikuwa na vyoo vya kujisaidia, unatoa haja yako vizuri kabisa, umetulia, afu unaangalia ukuta. Baadaye ukuta unaanza kuona lile shimo na shimo, mbona kama macho? Alafu mbona kama pua, ananizomea huyu. Ukiangalia mawingu unaona mtu anafanya hilo. Vyombo vya habari, BBC, vyombo vya habari, shetani anavitumia sana kutoa matangazo ya kuwapoteza watu. Kuna kitu cha uongo kinatengenezwa kuwa propaganda. Wanatangaza, ukienda TikTok unakutana nacho, Instagram unacho, kwenye taarifa ya habari ndio cha kwanza, kwenye magazeti ndio kichwa kikubwa. Nafika mahali mtu anakubali. Sasa ukitaka kumweza shetani, kitu chako chema ambacho umekipata na unamwamini Mungu kwa hicho, tangaza. Haleluya. Unatangaza kwa imani. Yale matangazo unapotangaza kwa imani ni ukiri wa nguvu ya kwamba unamwamini Mungu kwenye process, yuko pamoja na wewe na atatimiza kile alichoahidi. Esther sura ya 8. Katika barua hizo, mstari wa 10, akaandika kwa jina la mfalme Ahasuero na kutia muhuri kwa pete ya mfalme. Akazipeleka barua kwa matarishi, wamepanda farasi, wamepanda wanyama wepesi wepesi sana, waliochukuliwa kwa huduma ya mfalme, ndio waliozalishwa katika zizi la mfalme. Katika barua hizo mfalme aliwaruhusu Wayahudi wakusanyike katika kila mji na kuzisimamia na kuyasimamia maisha yao, kuangamiza na kuua na kulifisha jeshi lote la watu na la jimbo watakaowaondokea wao na wadogo wao Na wanawake wao na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Siku moja katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari. Utakumbuka ya kwamba mwezi huu ndio ulikuwa ni mwezi uliotangazwa taifa la wana wa Israeli, yaani Wayahudi watauawa. Haman alipokuwa ametengeneza mpango, akaziandika barua. Ile instance ya kwanza ilitangazwa miji yote, na wakaitangaza kalenda ya kichawi ya kwamba kalenda hii ndio ya mauaji. Sasa baada ya wana wa Mungu kuwa wamemwomba Mungu na wamepata ufunuo ya kwamba Mungu ameshajibu, Esther alikwenda mbele ya mfalme kwa ujasiri, kinyume cha taratibu zilizokuwepo. Na katika ile process ya Mungu ameshakubali maombi yao, ndicho hiki tunachokisoma sasa, ya kwamba Mordekai ameshapewa nguvu na ule ufalme, amepewa amri ya kuandika barua nyingine wazisambaze kwenye majimbo yote, na wao watoe tangazo. Tangazo linasaidia nini? Linasaidia kutengeneza utisho kwa watu ambao wanakwenda kuwaua. Siku moja katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na kila andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote na kwa Wayahudi wote, wawe tayari siku ile ile ya kujilipiza kisasi juu ya adui zao. Matarishi wakaondoka, wamepanda wanyama wepesi sana waliotumika kwa huduma ya mfalme, huku wakihimizwa na kusukumizwa kwa amri ya mfalme, kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joi ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia. Haleluya! Nataka ulione neno hili katika mstari wa 13. Nakili ya andiko ya kupigwa mbiu. Sema kupigwa mbiu. Kupiga mbiu ni sehemu ya tangazo katika kila jimbo, ilitangazwa kwa mataifa yote. Wakajipanga, na kwenye kujipanga kwao, naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joo ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia. Unapoomba katika roho ukiwa katikati ya kusanyiko, hakuna mtu utakayemtia bugza. Unaomba kwa kujiachilia, unanena kwa lugha kwa nguvu. Haleluya. Biblia inasema wakati Roho Mtakatifu ameshuka siku ya Pentekoste, walipaza sauti zao, na wakati wananena kwa lugha walikuwa wanatangaza matendo makuu ya Mungu. Na kwa sababu ya matangazo yale, Petro aliposimama kuihubiri Injili, tukio lile lilifanya watu 3,000 kwa wakati mmoja wanyoshe mikono yao wampe Yesu Kristo maisha yao. Amen. Amen. Unapokuwa kwenye kusanyiko unaomba, umejazwa Roho Mtakatifu, omba kwa kupasuka. Simama mahali ulipo. Sema, shauri la Bwana kwenye maisha yangu ndilo litakalosimama. Sema tena kwa sauti, shauri la Bwana kwenye maisha yangu ndilo litakalosimama. Sema kwa sauti zaidi, shauri la Bwana juu ya nchi ya Tanzania ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana kwa ajili ya masihi wake ndilo litakalosimama. Yeye atangazaye mwisho tokea mwanzo yuko ndani yangu. Yeye atangazaye mwisho tokea mwanzo yuko ndani yangu. Yeye anayehuisha wafu, ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, yuko ndani yangu. Haleluya! Kinachofanyika ni hiki: baada ya kuwa umemuomba Mungu kwenye maombi yako yoyote, ukiwa kwenye maombi na baada ya maombi, Unamwamini Mungu kupokea kile ulichokiomba, na unaishi kwa imani kwa kusema na kutangaza kile ulichokuwa unakiomba. Akiwa amepiga magoti, ameomba, amejikunja, anakumbuka tangazo lake la miaka 3 iliyopita. Alitangaza akasema, kwa neno langu hakutakuwa na mvua wala umande katika nchi hii. Haleluya. Sasa anamtaka Mungu alete mvua. Akapiga magoti akaomba kwa bidii. Wakati anaomba haoni hata dalili. Anaomba alafu jua ndio kavu. Juzi nilikutana na mtu alikuwa anatania, lakini akasema sasa hivi jua linawaka, lakini Dodoma ni kama linawaka kitaifa. Yaani akana fananisha uwakaji wa jua Dodoma kwa linawaka sana, yani linawaka kitaifa. Ni kama shughuli ya kitaifa Dodoma. Lakini ninachosema ni hiki, Eliya anaomba, dalili haionekani kabisa. Anamtuma mtumishi wake, toka nje ukaangalie. Akaona dalili ndogo ya kama kawingu kadogo. Akamwambia, nenda kamtangazie adui yetu ya kwamba mvua inakuja. Na yeye akainuka kwenye magoti, wakaanza kukimbia kuiwahi mvua, wanakimbia wakati ni kiwingu kidogo. Ni nini? Ni imani, kutangaza yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Weka mikono yako miwili juu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, jioni na usiku wa leo umelituma neno lako. Wewe hutangaza mwisho tokea mwanzo. Neno hili lituhuishe tena, lituhuishe tena, tuvae vinywa vyenye mamlaka, kama ulivyosema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi umewapa wanadamu. Ukili wetu uwe ni kuwa sisi ni wamiliki pamoja na wewe, kwa kuwa tu warithi pamoja na Kristo, warithio ahadi za Ibrahim. Nasimama kinyume na roho ya hofu, hofu ya maisha. Wewe ni roho, wewe ni roho. Umemtisha kwamba ataishia wapi, atamalizaje masomo yake, kwamba atafikaje safari aliyoianza. Ninakuapisha kwa moto umwache, nakuapisha kwa moto, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia roho yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale maneno yaliyonenwa kwenye kikao cha ukoo, kikao cha familia, wakamjadili kwa sababu ya hali ya maisha yake, ya kwamba hatavuka, na yafuta, na yafuta, futika kwa damu ya Yesu. Mtu huyu ametiwa muhuri, muhuri wa Roho Mtakatifu, ya kwamba yeye ni kichwa wala sio mkia. Safari aliyoianza ataimaliza, kwa maana Jehova wewe uliyeko ndani yake ni mkuu sana kuliko awaye yote aliye katika dunia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, yale matamko ya laana yaliyosemwa na nduguzo, yaliyosemwa na rafiki yako, yaliyosemwa na wanaukoo, na yafuta, futika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafuta, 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 futika, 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 futika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, ataishi, ataishi, hata kufa, atayasimulia matendo makuu ya Bwana. Kama ulivyokuwa mwanzo wake, mwisho wake utakuwa ni mkuu sana. Mwisho wake utakuwa ni mwisho uliotukuka. Mwisho wake utakuwa ni mwisho wenye ushuhuda, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi yako mengi.
Shika sadaka yako tumtolee Mungu. Tumejifunza mambo mengi. Ukisahau nusu ya tuliyojifunza, kumbuka kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 10. Kumbuka Isaya 46 mstari wa 10. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa, kwenye biashara na kwenye nchi yetu ya Tanzania. Liko shauri la Bwana, nalo ndilo litakalosimama. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwenye mkono wa huyu shujaa ambaye umempa mamlaka ya kutamka na inakuwa, ameshika sadaka, iwe ni dhabihu ya kuhuisha moyo wake, kinywa chake, ujasiri wa kuyanena yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, ujasiri wa kukiri na kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, kuitaja misho ya mafanikio yake, ya ukuu wake tokea mwanzo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi karibu